Tatizo lipo kwa kocha Robert Steve Barker kuanzia kwenye upangaji wa kikosi. Kama unavyoona mpaka substitution anazozifanya. Makosa makubwa sana kocha, sijaelewa kabisa kile anachokifanya tangia anaingia kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nilishawahi kusema kwamba kocha huyu Robert Steve Barker ana makosa, na siku ya leo sijafanya tafiti yoyote kwa mtu yoyote ule kutaka kujua kwamba Robert Steve Barker ndio mchawi pale Simba Sports Club. Haya ni maoni yangu na ni mawazo yangu nikiwa na imani ya asilimia 80 kwamba kocha Robert Steve Barker anaweza kawa ndio kirusi kikubwa kinachotafuna Simba kwa muda huu. Kulikuwa kuna tatizo ambalo lilikuwa likisumbua Simba wakati ule Simba ikiwa chini ya kocha Fadlu Davids. Kulikuwa kuna matatizo kweli tulikuwa tunayaona ya uongozi, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Benchi la ufundi lilikuwa la shida, lakini kocha Fadlu alijitahidi kuifikisha Simba sehemu ambapo watu wengi walikuwa wanaiona Simba ambayo ilikuwa na wachezaji ambao tuseme hawatoshelezi, mpaka wakaweza kufika hatua ya fainali shirikisho barani Afrika, na walifanya makubwa sana kiasi kwamba Almanusra wakaweza kutoa ubingwa ule, lakini kikosi ambacho watu wengi walikuwa wanakiangalia na walikipa jina kwamba tunajenga timu. Kikosi kile ulikuwa ukiona kweli ni kikosi ambacho wanajenga timu, kimuelezea kwa mtu kweli tunajenga timu, unaona kweli timu inafanywaje, inajengwa, kwa sababu kwa una wachezaji kama kina Valentino Noma ambaye leo hii yuko na TRA United, kulikuwa kuna Valentino Mashaka, Che Fondoh Malone, Jincha Zawa, kulikuwa kuna Debora Fernandes Mavambo, Fabrice Ngoma, Joshua Mutale Budo alikuwepo naye, bila kumsahau Lionel Ateba, Bull Striker. Sasa ukitizama kikosi kile kweli unaweza kuona kabisa Simba inacheza mpira wa kujenga kikosi, lakini iliweza kufika hatua ya fainali shirikisho barani Afrika. Ni kitu ambacho unaweza kumpongeza kocha zaidi, na miongoni mwa kocha ambao walifanya makubwa wakiwa na Simba Sports Club ni kocha Fadlu Davids, na hilo kweli halitaweza kupingwa. Lakini huyu kocha Robert Steve Barker ana kila mchezaji ambaye alikuwa akimhitaji. Una mchezaji kama Ino Loemba, una mchezaji kama Clatous Chota Chama, una mchezaji kama Libasa Gueye, una Anicet Oura. Ni maingizo mapya ambayo yameingia na ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji, lakini maingizo haya mapya kwa majina na kwa uwezo, hakuna mtu anaweza kapinga uwezo wa Loemba, hakuna anaweza kupinga uwezo wa Libasa Gueye na Anicet Oura, hakuna yoyote ambaye anapinga. Kila mtu amemuona mchezaji Clatous Chota Chama uwezo wake. Lakini leo hii ukimwangalia kocha anavyokupangia kikosi mwenyewe unajiuliza kulikuwa kuna ulazima gani wa kumwanzisha Seleman Mwalimu, na si mara ya kwanza, ni mara ya pili sasa hivi, na timu ina struggle kupata matokeo. Simba inaweza ikacheza mwanzo vizuri kabisa, lakini mwisho kabisa kwenye kupata matokeo ni tatizo ambalo tangu kocha Robert Steve Barker ameweza kuingia tunaona limekuwa, Simba imekuwa ni timu ngumu sana kuweza kupata magoli, imeshindwa kutengeneza magoli, lakini ni moja kati ya timu ambayo inafungika kirahisi sana. Yaani kwenye kupata nafasi na kuzigeuza kwa goli imekuwa ngumu sana kwa upande wao. Hii inawasumbua, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zinafungika kwa urahisi pia. Ukiangalia hata leo hii kuna goli ambalo limeingia, lakini bahati mbaya lilikuwa ni offside. Lakini kuna makosa ambayo kama mwamuzi angeteleza basi tungekuwa tunazungumza mengine tena siku hii ya leo, kwa sababu namna ambalo goli hilo la offside lilivyoingia unaona kabisa kuna uzembe mkubwa wa mabeki. Hiyo ni changamoto pia ambayo tunaiona kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakiona ni namna ya kugeuza nafasi. Wanaweza wakacheza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kwenda kumaliza sasa kugeuza nafasi kuwa magoli imekuja kuwa changamoto. Hii ni angalizo kwa Simba Sports Club ambayo inatarajia kuchukua ubingwa wa ligi kuu na ina shauku kubwa, na pia inakwenda kujiandaa pia kucheza mashindano ya kimataifa huko mbeleni kama itamaliza nafasi ya pili au ya tatu katika ligi kuu au kuchukua kombe kabisa. Sasa kama itakuwa inacheza kwa mfumo huu, basi nafikiri watakutana na mpinzani ambaye anaweza kuwa hatari. Mpinzani ambaye amekutana nao leo ni TRA, lakini umeona kabisa Simba alivyokuwa na struggle kupata magoli na pia nafasi ambazo alikuwa akiziachia. Unaona kabisa hapa kama ingekuwa ni mpinzani makini, Simba angekuwa anachezea goli mbili, goli tatu kutokana na makosa ambayo anayafanya. Na kama Simba itaendelea kufanya makosa hivi, na kama Simba itaendelea kufanya makosa ya namna hii, basi itawagharimu pakubwa sana, au siku ambapo watafungwa goli tatu na timu ya kawaida, ndipo hapo akili za kumfukuza kocha, za kumtimua kocha Robert Steve Barker zitakapowajia.
Kwa sababu wana wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa sana, lakini tatizo mpaka sasa ninaona ni kocha Robert Steve Barker. Wachukue hatua mapema, waangalie ni kocha yupi ambaye anawafaa, wasione tabu. Kwa mfano mzuri, yeye mjaribu kumwiga ambaye amefanikiwa. Wewe usijali, haijalishi kwamba ni nani wako, lakini angalia mafanikio yake, kwani usiaige? Dar es Salaam Young Africans, huyu ni kocha sijajua ni wangapi, lakini ni kocha wengi sana wameweza kuwatimua. Na yote tunayaona sasa hivi, kila kocha akionekana na struggle kupata matokeo, kuna namna utaona kabisa uangalizi wa hali ya juu. Mfano kocha huyu hapa ambaye kwa sasa hajafanya vizuri, kaletewa msaidizi wake. Hii ni tafsiri ya nini? Ni kwamba endapo utazingua, basi safari ya kuondoka itakuhusu, hakuna masihara. Lakini Simba kuna namna ambavyo wanakuwa wanashiriki, wako na kocha kiundugu, kiurafiki zaidi. Kocha anampa msamaha mingi sana, ingawa ya kuwa timu wanazokutana nazo haziwapi msamaha, zinawaadhibu. Wanakuja kukumbuka tayari dakika za mwishoni kabisa, kocha ndio alitufelisha, tayari ushapoteza ubingwa, unafikiria kumtafuta kocha mwingine. Huyo kocha mwingine atakuja kuwa na manufaa gani tena wakati huo wewe hata dalili ya ubingwa hauna? Mapema kabisa, kama wanataka ubingwa, basi waangalie namna ya kutafuta kocha ambaye ana macho ya kuona, yenye macho ya hatari zaidi, ya kujua nani anatakiwa kuanza, nani anatakiwa kutoka. Huyu kocha ni kama anabahatisha hivi, kila mechi anacheza mechi kama ipo ugenini. Kwa hivyo Simba kama wanataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu, waangalie namna ya kupata kocha mwenye jicho la kuona mbali. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe.